Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Juni mwaka 2021, rapper Jay Z alimfungulia mashtaka aliyekuwa mpiga picha wake aliyehusika kuzitayarisha picha kwa ajili ya album zake za Reasonable Doubt, lakini pia The Blueprint na Ta Project kama Hard Knock Life, pamoja na kampuni yake itwayo Jonathan Mannion Photograph AAC, kumfungulia mashtaka na kudai fidia kwa kitendo cha mpiga picha huyo kuzitumia picha zote ambazo alimpiga Jay Z way back kwa kuziuza kwa kiasi kikubwa sana cha fedha, ni dolari za Kimarekani, kupitia website yake na kujinufaisha kupitia jina la Jay Z, image ya Jay Z, lakini pia ukubwa na ushawishi kwenye jamii. Na hiki ni kitendo ambacho Jay Z hakufurahishwa nacho na kumpelekea kuchukua hatua hiyo kwa kumfikisha mahakamani. Na sio hivyo tu, kabla ya hapo tayari kumekwisha kumonya kuacha kitendo hicho cha kujinufaisha kupitia jina lake, tena kwa kuziuza picha zenye taswira yake bila yeye mwenyewe Jay Z kumkubalia. Kesi iliendelea kusomwa na kwa mwaka huu wa 2021 nilikuletea taarifa hapa, lakini taarifa mpya ambazo zimetoka siku ya jana ni kuwa Jay Z pamoja na aliyekuwa mpiga picha huyu ni kuwa wameamua kuafikiana, ni kufikia makubaliano nje na mahakama, na kuwa tayari Jay Z pamoja na timu yake wameiomba mahakama ambayo ilikuwa ikisikiliza kesi ya kuwa judge alitupilia mbali shtaka hilo, kwani kwa sasa wanataka kuafikiana bila hatua zozote za kimahakama na kuwa wapo kwenye hatua za mwisho kwa mwezi Februari tarehe 17 kupeleka nyaraka mahakamani ambazo zitaonyesha kuwa tayari wamekwisha kuafikiana vile ambavyo pande zote mbili, ya upande wa Jay Z pamoja na mpiga picha huyo watakuwa wameafikiana rasmi. Mannion pamoja na kampuni yake amehusika pakubwa sana kwa kumpiga picha rapper Jay Z miaka ya zamani sana, lakini pia ndiye mtu ambaye miongoni mwa wale watu wachache ambao wameweza kuicreate ile image ya rapper huyu Jay Z ambaye pia tunamfahamu mpaka hii leo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwenye kesi ambayo tayari imekwisha kutajwa tangu mwaka 2021, na hiki ndicho ambacho kimeendelea kwa mwaka huu wa 2023. Hapa ni SnS Media.